Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Yaani kama umejiunga leo katika chaneli hii, kuna wakati utapitwa vipindi vya nyuma, ni vizuri sana. Na ukivifuatilia lazima utapata kitu. Mimi nikwambie, katika nyakati hizi wewe unaweza ukaamua kwenda kwenye njia ya uzima, unaweza ukaamua wewe kwenda kwenye njia ya upotevu, kwa sababu mambo yako wazi sana. Na uzuri, neno la Mungu sasa hivi linahubiriwa kwa kasi ambavyo haijawahi kutokea. Hata wale ambao wameingia kwa sababu ya tumbo njaa wanahubiri neno la Mungu, lakini Mungu anapata faida kupitia kwao. Ujue sio kwamba wanaleta maneno matupu. Ndiyo maana nakwambia hata shetani pamoja na kwamba anakupiga adhabu, lakini Mungu anapata sifa kupitia shetani huyo huyo anavyokutesa. Maana bila kukutesa shetani pengine usingemjua Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuna kazi ambayo anairuhusu inafanyika bila kupata faida. Mungu kila kitu unachokiona Mungu anapata faida, anapata kutukuzwa. Chochote kile unachokiona, chochote kile. Leo tutajifunza siri ya neno password. Leo tutajifunza siri ya neno password katika ufalme wa Yesu. Nini maana ya neno password? Password ni neno la siri au nywila kwa Kiswahili sanifu lenye maana ya ufunguo wa kuingilia sehemu husika. Kwa maana hiyo, hata serikali ya ufalme wa Yesu ina password ya kuingilia na kuziona siri za ufalme wa Yesu na kuzifurahia. Sio hivi hivi tu. Kuna watu wengine wanafikiri elimu ya ufalme wa Mungu au unaweza ukaingia hivi. Kuna password nikwambie. Kuna siri kabisa, kuna namba za siri ambazo ili apate Yesu kukumiminia baraka zote, akupe utajiri wa hekima na maarifa na utajiri wa mali, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kuishiwa. Ana full package, ana kila kitu, ana mali, ana mali, ana kila kitu, alafu bado ana utajiri wa mema, ana utajiri wa maisha. Maisha manake ndio maana tunaahidiwa kwamba tumtii Mungu tupate kuishi uzima wa milele. Matajiri wa dunia hii wengi wafuatilie, wanatafuta mali nyingi, wanawekeza, wanaweka, lakini wanataka waishi milele. Wanajenga nyumba ya kudumu, wanaamini kwamba wanatafuta uzima. Uzima haupatikani kwenye mali. Mungu anapatikana kwa kusoma neno la Mungu, kutii amri zake na kutenda haki zake, ndiyo utapata kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo ndio nilivyosema kwamba ufalme wa Yesu una password ya kuingilia na kuziona siri za ufalme wa Yesu na kuzifurahia. Kumbuka, katika ufalme wa Yesu, anayetoa password za ufalme wa Yesu Kristo ni Yesu Kristo peke yake, hamna mwingine anayetoa password. Unaweza ukasema kwamba labda Mungu anatoa kuna watu wengine wamemkataa Yesu, wanasema alikuwa ni mwanadamu na mwabudu mwanadamu wa nini? Wamezikosa password. Huo ndio ufunguo. Yaani password ndiyo Yesu Kristo, ndiye ufunguo wa kuona ufalme wa Mungu. Wewe mwenyewe unayemkataa, kwa mfano kama ndugu zetu Waislamu, sipendi kuwaficha ficha kwa sababu nisipowasema hawataokolewa. Maana yake Waislamu wamekuwa wa kwanza kuukataa ufunguo wa password ya ufalme wa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Wanasema tuna Yesu, Wakristo ni makafiri. Hata Yesu Kristo wanasema ni kafiri, alikuwa ni mjanja mjanja, japo wanamheshimu kinafiki tu. Kama kinafiki, yani ukichunguza maandiko, yani wanavyohubiri ni kinafiki nafiki. Kwa hiyo wamekosa password. Nakwambia wewe ndugu yangu, kama uko kule, hebu chunguza neno vizuri, isome Biblia. Uzuri ipo kwenye mtandao, anza na Mwanzo mpaka Ufunuo, ujifunze kitu. Biblia imetumia gharama kubwa sana.
Na imeandaliwa zaidi ya mamiaka, tofauti na Qur'ani imeandaliwa kwa muda wa miaka 20 hadi 23 tu, na aliyeiandaa ni mtu mmoja tu. Kwa Mungu huwezi ukafanya kazi peke yako. Mungu huwa amegawanya watu. Mungu hawezi sio mchoyo kiasi hicho. Sio mchoyo kiasi hicho Mungu. Nakwambia wewe ndugu yangu, wewe Muislamu, hasa hasa Muislamu, na kuomba uisome Biblia vizuri na uombe Mungu ajifunue kupitia maandiko unayoyasoma. Roho Mtakatifu akusimulie vizuri ili usipotoke na kushindwa kuelewa kile kilichokusudiwa. Ufalme wa Yesu Kristo, kama tunavyosema, password yake ni Yesu Kristo. Na password ya Yesu Kristo iko wazi sana, na kila mtu ameruhusiwa kuingia ndani ya ufalme wa Yesu kufurahia maisha ya milele. Yaani kila mtu bila kujali dini. Password ya kuingia ufalme wa Yesu Kristo ni kutubu na kubadili au kubadilika na kuiamini injili ya Yesu. Basi ni kutubu au kubadilika na kuiamini injili ya Yesu. Hiyo ndiyo password ya ufalme wa Yesu. Tutaangalia mifano na rejea mbalimbali, zikiwa rejea kama ziko tano hizi zenye nguvu zinazoshuhudia haya ninayokuongelesha hapo, ninayokusemesha, kama jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu alivyonipa kibali. Tukianza na moja kabisa, Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Umeona, ufalme wa mbinguni ndiyo unaotakiwa kuhubiriwa kwa gharama zote kuliko dini zetu ambazo zimejificha nyuma ya pazia. Shetani amekaa pale ananena kama malaika wa nuru, kumbe ni shetani. Kwa Mungu hakuna utengano. Tukienda wa pili, Mathayo 4 mstari wa 16 hadi wa 17. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu huyo jamani. Tunaendelea. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hiyo ndiyo password. 4 Matendo 2 mstari wa 38 hadi 39 nasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote na kwa watu wote, hata wewe Muislamu, walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Yesu hakuleta dini. Yesu hakuleta Ukristo. Yesu hakuleta Uislamu. Yesu hakuleta upagani. Alileta injili ya ufalme. Matendo 3 mstari wa 17 hadi 26 pia inasema, basi sasa ndugu zangu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu kama na kwa wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtumia Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayo yanena ninyi. Huyo ni Musa alisema jamani. Kama wewe unatii agano la Musa na bado unakataa hapa, bado hata maana yake hata Musa unamkataa. Maana alisema kabisa, nitarudia tena kwa msaada ya yule ambaye inawezekana ulikuwa unifuatilie.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena ninyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari za siku hizi za Yesu. Maana yake ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwahubiri, kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na uovu na maovu yake. Hivyo hivyo hata sasa shetani na yeye pia ana password. Shetani ana password. Password za shetani ziko wapi? Zikoje? Zikoje? Unazifahamu? Roho Mtakatifu anasema password za shetani hizi hapa, za ufalme wake wa kuingilia kwenye ufalme wa giza. Na anayetoa password ni shetani peke yake. Password za ufalme wa shetani ni kukataa injili ya Yesu ya ukweli. Basi password ya shetani ya kuingilia kwenye ufalme wako ni kukataa injili ya kweli ya Yesu. Na yani basi hapo ukishakataa wala hamna shida, tayari wewe una ufunguo wa shetani na wewe uko ni wakala wa shetani. Ukumbuke kuna injili ya kweli ya Yesu na kuna injili ya uongo wa Yesu. Wewe mwenyewe ni shuhuda, kuna manabii wa uongo. Alisema Yesu mwenyewe watakuja. Tunaambiwa kwamba tukumbuke si kila injili ya Yesu Kristo ni ya kweli, lakini usisahau jambo hili. Kuna ufalme mkubwa wenye nguvu kuliko falme zote na wenye mamlaka ya kuziendesha falme zote duniani na mbinguni. Na ufalme huo ni wa Yesu Kristo peke yake. Huo ni ufalme mkubwa kuliko falme zote unazozijua. Tutasoma Luka 1 mstari wa 31 hadi 33, nasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mtu mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu na mwana wa Mungu. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Unaona, ufalme wa Yesu Kristo ulitabiriwa na manabii wote waliomtangulia. Mfano Danieli, nabii Danieli. Danieli 2 mstari wa 43 hadi 44, nitasoma kama ilivyoandikwa. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisichoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizo zote vipande vipande na kuziharibu nao, utasimama milele na milele. Huo ufalme unaozungumziwa ni wa Yesu. Alitabiriwa na nabii Danieli miaka mingi sana. Kwa maana hiyo, mpendwa, kupitia andiko hili na kushauri sana, umrejee Mungu, umuombe Mungu akutie nuru ya rohoni. Huu wakati sio wa kucheza, sio wa kuzini, sio wa kula rushwa, sio wa kuiba. Ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wale watakaokiuka. Mungu anakualika ubadilike. Wewe uliyepata bahati ya kusikia hii, ubadilike. Lakini Mungu ana mamlaka makubwa sana. Atatumia mbinu zote, atahakikisha unabarikiwa na unaokoka wewe. Kwa sababu kusudi la Mungu, mpaka leo tuko mwaka wa 2000, bado kiama kijaja, lakini Yesu alianza kuhubiri miaka 2000 imepita. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni kwa sababu hii tu anataka na wewe uokoke. Bado akikuangalia kwenye mizani anaona bado na makando kando. Okoka, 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 okoka upate kuurithi ufalme wa Mungu. Ombi. Ee Yesu Kristo, tunaomba Ututawale, tuko tayari kutawaliwa na wewe kiroho duniani na fikra zetu katika miaka 1000 iliyofunuliwa katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, kuwa kuna wakati unakuja na hata sasa upo, kuwa Yesu utatawala dunia yote kifikra kwa watu wote, na sasa tuko tayari. Tawala fikra na roho zetu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.